Sasa hivi ukisikia habari kubwa na nzito ambayo ina trend ni kuhusiana na mrembo Fahyvanny ambaye huyu ni mzazi mwenza wa Rayvanny ambaye ni mwanamuziki mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania, mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini pia ni mmiliki wa lebo ya NextLevel, lakini pia hawa ni wazazi wa mtoto mmoja, hapa nikiwa namzungumzia Jaydan. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yako pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe tu kama wewe bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti ya ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, yale yote ambayo yana trend pamoja na kumake headline. Hapa nikiwa nazungumzia social media zote pamoja na ulimwenguni kote. Mpenzi mtazamaji, habari kubwa ambayo ina trend sasa hivi, kwanza kabisa nikukumbushe kwamba siku ya jana wawili hawa ambaye hapa nikiwa namzungumzia Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake Fahyvanny waliachia wimbo wao Forever ambao imewashtua watu wengi sana kutokana na kitendo hicho kurudiana wawili hawa. Lakini sasa habari kubwa ambayo sasa hivi imeweza kutrend, mpenzi mtazamaji, kupitia mitandao mingi ya social media ni kutokana na watu kuona ama kuvuja kwa video ambayo ikiwaonyesha wawili hawa bwana wako katika kitanda kimoja. Sasa mpenzi mtazamaji, ili uweze kuiona hiyo video, kaa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini pia vile vile usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, lakini utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote. Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo unaiona hiyo video katika screen yako, video hiyo inaonyesha wawili hawa hapo katika kitanda kimoja, yani wakiwa na share kitanda kama baba na mama wa mtoto wao Jaydan. Sasa ikiweza kuzua gumzo kupitia mitandao mingi ya social media kwamba mpenzi mtazamaji, hawa walikuwa wameachana na chanzo cha kuachana ilikuwa ni mwanadada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala Masanja kuachanisha, na siku ya jana ndo wameweza kuweka mapenzi yao hadharani kwamba wamerudiana tena. Lakini sasa siku ya leo tena yani tena asubuhi asubuhi hivi hawajataka kupoe wala kufanyaje, yani wakaachia ama wakavujisha video yao ikionyesha kwa kitandani. Hii ni namna gani ambayo wawili hawa wanaonyesha na wanadhihirisha kwamba wanaonyesha kwamba hawa wamerudiana na kwa sasa wapo ngangari kinoma, yani penzi limenoga, penzi limekolea nazi, kama ambavyo Waswahili wenyewe wanakuambia kwamba bwana sasa hivi mpira umerudi kwa kipa na penzi limekolea nazi, na kipa mwenyewe bwana huyu ni Fahyvanny ambaye huyu ni mrembo kabisa, mwanadada ambaye wakishua fulani hivi ambaye mambo yake mazito mazito. Mpenzi mtazamaji, sasa kupitia hii watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii wameweza kulizungumza kwa namna moja hapo kwa namna nyingine kwamba sasa hivi Fahyvanny ameamua kukicha tu, hapoi haboi, balali sana achia, balali sana achia, hapoi wala haboi. Huu ni mama wa mzazi mwenzake Rayvanny ambaye huu pia ni mrembo hapa, ni stylish mkubwa hapa Tanzania, lakini anawania tuzo tofauti tofauti kama vile South Africa na aliweza kushinda Nigeria na vitu vingine kama hivyo. So mpenzi mtazamaji, hii habari yao bwana ya sasa wameachana, lakini sasa ndo mtuonyeshe mpaka kweli mko kitandani eti mpenzi mtazamaji, hebu dropisha komenti zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo. Lakini pia mpenzi mtazamaji, sasa watu wakaweza kusema kwamba sasa hivi Fahyvanny ameamua, lakini hiki ambacho anakifanya kama ni kitu fulani hivi ambacho anakifanya kwa ajili ya kumuumiza Paula ambaye huyu ni mtoto wa Kajala Masanja, ambaye ndo alisababisha mpaka kupelekea wapenzi hawa wawili wakaachana, kwa sababu mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba Paula alikuwa ni rafiki mkubwa kabisa wa Fahyvanny na alikuwa anamsupport kupitia biashara zake ambazo anazifanya. Kama mtu nafahamu kwamba Paula anafanya Fahyvanny anafanya biashara kubwa kabisa ya vitu vyake classic, kwa Paula alikuwa anavipenda na anamsupport. Kumbe kitendo cha kwenda kule alikuwa anaenda anataka amnyemelee Rayvanny, na mwisho wa siku akafanikiwa na akaweza kuwatenganisha wawili hawa. Sasa hivi kitu ambacho anakifanya Fahyvanny kama vile anamkomoa kwamba wewe si ulijishaua ukaona kwamba mimi sitaweza, mimi ni mtoto wa Kitanga, lolote lile ninalotaka mimi naweza nikalifanikisha na naweza nikalifanya na likaweza likafanikiwa. Sasa ndo nakuonyesha madaha yangu. Sasa hivi ndo ninamiliki na ndo niko naye, siwezi kumwacha tena na hatuwezi kutengana bwana. Akaachia video ambayo tena ameachia Snapchat kabisa kwenye akaunti yake, akaachia video ambayo ikimuonyesha kwamba yupo na Rayvanny wapo kitandani. Sasa mpenzi mtazamaji, nafikiri unafahamu kwamba watu hawa wakiwa kitandani Ni vitu gani ambao wenyewe wanafahamu kwamba wanaviendeleza ni wao, ni juu yao hayo. Sisi hayo hatuhusu ama nini, mpenzi mtazamaji. Lakini kama wewe ni umesomea Cuba unaweza ukaelewa ama nini, ya ndo kama hivyo. Lakini sasa watu wengine kwa upande mwingine wakaweza kusema kwamba mbona sasa hajaoana bado, lakini kwa nini anafanya vitu kama hivyo? Kwa sababu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wale Waislamu ambao wana imani kama hizo. Lakini pia mpenzi mtazamaji, pia kwa upande wa Rayvanny ni Mkristo, lakini pia katika imani yake pia hairuhusu. Hapa nikiwa nazungumzia kwamba Fahyfavvy ni Muislamu, kwa huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini yupo na mtu ambaye hajafunga naye ndoa kitandani, wapo tena wanaonyesha kabisa hadharani, kila mtu anaona sio kitu kizuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine kutokana na imani yake. Lakini hatuwezi kujua kwamba yeye ni kitu gani anafikiria katika akili yake, ni kitu gani ambaye amekiplani, kwa sababu sisi sote tunaona yale ambayo wao wanafanya na kuweza kutuonyesha sisi, mpenzi mtazamaji. Sasa kutokana na hayo watu wameweza kumsema vibaya kama hivyo, kwa nini achie, kwa nini avujishe kama hivyo. Anamkomesha tu, yupo kwa ajili ya kumkomesha Paula mdomo, kwa ajili ya kumkomesha Juma Lokole mdomo, kwa sababu hao ni watu ambao walikuwa wanamchimba sana binti Fahyfavny, yani kumfanya mtoto watu hakai kwa raha wala amani, mpaka watu kutoka WCB wanasema wanamhurumia Fahyfavny kwa sababu ni mtu ambaye ana mapenzi ya kweli, lakini ndio hivyo wanataka tu amtese kupitia Rayvanny ama nini, mpenzi mtazamaji. Sasa mpenzi mtazamaji, kutokana na hayo ambayo umeweza kuona na video ambayo umeweza kuiona mpenzi mtazamaji, ambayo ikionyesha wawili hapo kitandani, mimi nikuambie tu subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio ya hawa wawili ambayo yote wanafanya kila kukicha, kila baada ya sekunde, chochote kile ambacho wanakifanya sisi tutahakikisha tunakufikishia karibu, mpenzi mtazamaji. Lakini pia mpenzi mtazamaji, usisahau kuzungumzia kuhusu hili ambalo watu wanasema kwamba kitu ambacho anakifanya Fahyfavny ama Rayvanny ni kitendo cha kutaka kumkomoa Paula ambaye huyu ni mtoto wa Kajala Masanja ambaye aliweza kumpokonya mpenzi wake, I mean aliweza kumpokonya Fahyfavny Rayvanny na kuweza kudate naye na kuweza kumtambia sana kupitia mitandao ya kijamii, kuweza kutrend sana, vingi sana ameweza kufanya vitu ambavyo sio vizuri kwa Fahyfavny kwa namna moja ama kwa namna nyingine. So dropisha comment zako hapo chini, na hapo ukiwa ukifunguka sasa hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi, na utakuwa kwanza kabisa kupata notifications za matukio ambayo tunaposti. Lakini pia vile vile kupitia zile zawadi zetu ambazo tunazipata za wiki ama mwezi, utakuwa kwanza kabisa kuzipata. Dropisha comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Ama nini mpenzi mtazamaji? Mimi nikuambie tu yangu ni hayo kwa siku ya leo ambayo nimeweza kukufikishia, ama kwa wakati huu ambao nimeweza kukufikishia, na nitaendelea kukufikishia yale mazito kabisa kutoka kwenye familia hii na kutoka katika ulimwengu mzima ambao ina trend pamoja na